Ni Jumanne ya Aprili 4 mwaka 2017. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ katika udondozi wa magazeti ya michezo, na kama vile ambavyo tumekuwa tukiangalia habari mbalimbali ambazo zimepewa nafasi katika magazeti tofauti tofauti ya michezo hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Imani Kelvin Mbaga, kwa niaba ya wote ambao wamekuandalia kipindi hiki ninakukaribisha sana, tuende kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na leo hii tumebahatika kuwa na magazeti mawili katika meza yetu ya udondozi, ambapo tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Bingwa Unalikosaje. Na hapa sasa tuanze na gazeti la Bingwa Unalikosaje. Kichwa cha habari ambacho kinalinadi gazeti hili linasema mechi za ubingwa Yanga hizi hapa, lakini vichwa vingine vidogo vidogo ni pamoja na wachezaji Yanga wawagomea Jonas Mkude na Ibrahim Ajib, mambo sio shwari Simba, kipigo dhidi ya Kagera chaleta mambo, Serengeti Boys yaigomea Ghana, mechi zilizosalia kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Vodacom Premier League zikiwa zimeorodheshwa hapa, pamoja na kichwa kingine ambacho kinasema Niyonzima amshangaa Haji Mwinyi. Nami sasa nikusomee habari hizi kwa undani katika kurasa za ndani, ambapo habari ambayo ina linadi gazeti hili inayosema mechi za ubingwa Yanga hizi hapa inasema baada ya Simba kushindwa kurudi kileleni kutokana na kukubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Kagera Sugar juzi, kuna kila dalili za kushindwa tena kutoa ubingwa kutokana na ugumu wa michezo yao mitano iliyobakia, huku Yanga wao wakionekana kupata ahueni. Lakini habari nyingine inayosema mambo si shwari Simba, na nikusomee japo kwa muktasari habari hii ikisema, ukisema mambo si shwari Simba utakuwa hujakosea, kutokana na kuanza kutafutana uchawi baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar juzi wakifungwa mabao 2-1 ukichezwa uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Pamoja na habari hiyo, habari nyingine ni ile inayosema Serengeti Ghana soka maridadi, Yanga kambini kuwawinda Waarabu, Kagera Sugar wamshtaki Banda TFF, Simba Banda bado hakijaeleweka, Azam FC yaiahidi makubwa NMB. Lakini kurasa za ndani kuna makala tofauti tofauti za michezo na burudani, bila kusahau ratiba za ligi mbalimbali pamoja na msimamo wa ligi hizo hapa duniani. Na niachane na gazeti la Bingwa Unalikosaje, sasa ni kusomee habari katika gazeti la Mwanasport, ambapo kichwa kikubwa kabisa cha habari kinachoonekana hapa mbele inasema Yanga yaficha kocha mzungu. Kichwa kingine kikisema Tambwe karudi matizi bwana, Lulu mbona hana mambo hayo jamani. Lakini pia Okwi anasema kilichonikuta Ulaya nyie acheni tu. Conte apata wasiwasi mkubwa. Hii ni habari za kimataifa, na picha ambazo zinapamba gazeti hili ni kocha huyu, ni kocha wa MC Alger kutoka kule nchini Algeria, pamoja na picha hapa inayoonyesha wachezaji wa baadhi ya timu za ligi kuu nchini Uingereza na makocha Pep Guardiola pamoja na Antonio Conte wakiwa kwenye picha zinazolipamba gazeti hili. Nami sasa nikusomee japo kwa muktasari tu habari hizi jinsi ambavyo zimeandikwa katika kurasa za ndani. Habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili inasema Lipuli yarejeshwa uongozini. Chama cha soka mkoa wa Iringa IRFA kimeirejesha klabu ya Lipuli FC mikononi mwa viongozi wake baada ya kuhakikishiwa na viongozi hao kuwa wamezika tofauti zao na sasa wameandaa kamati ya uchaguzi ili klabu izaliwe upya. Lakini pia vipo vichwa vingine vya habari kama vile Keni na Mbaraka washindikana, Azam inachekesha sana, Njombe mji ya ziwahi Simba na Yanga, Savio ya Peta City Bulls wote wapigwa, lakini Yanga yaficha kocha mzungu. Nami nikusomee kidogo habari hii inasema MC Alger watatua Dar es Salaam Alhamisi usiku kwa ndege binafsi na kufikia kwenye hoteli maarufu ya Holiday Inn iliyopo katikati ya jiji, lakini kocha wao Kamel Musa tangu juzi Jumapili amelazimika kujifungia ndani huko kwao na kufanya kazi ya ziada ili kujinusuru na mziki wa Yanga. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani, lakini kama ilivyo magazeti mengine ya michezo, gazeti hili pia huku ndani ziko makala mbalimbali ambazo zinahusu wachezaji, michezo na burudani ndani na nje ya Tanzania. Nami nigeuze magazeti haya ili tuweze kuangalia habari za kimataifa kama ambavyo zimeweza kuandikwa. Mwanasport lenyewe linajinadi kwa kichwa kikubwa cha habari inasema Nevo amchana vibaya Ozil na wenzake, na hii ni habari inayokusomea hapa hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasport ikisema maisha ni magumu sana ule mtaa wa Emirates, hakuna kinachoeleweka, mashabiki hawamtaki kocha na wanaandamana, timu ipo katika hatari ya kutoweka top 4 kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 ya kocha wao Arsene Wenger. Na sasa Gary Neville amepigilia msumari wa moto katika kidonda cha Arsenal baada ya kuitazama timu hiyo ikitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Manchester City katika dimba la Emirates. Kuna kitu cha ziada ambacho Amekiona kutoka kwa wachezaji wa Arsenal. Unaweza ukaendelea kuifuatilia habari hii kupitia gazeti hili la Mwana Sport. Nami niangalie gazeti la Bingwa tukihitimisha kwa habari za kimataifa, ambapo katika ukurasa wake wa nyuma kabisa inasema Conte akiri mambo bado magumu, Neymar atunuku bao lake la 100 kwa wenzake, kimenuka, mashabiki Arsenal waanza kuchapana makonde. Lakini hapa kuna picha zinazoonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya Arsenal, Theo Walcott pamoja na Alex Sanchez na Kieran Gibbs, bila kusahau Antonio Conte na Neymar. Hizi ni baadhi ya picha ambazo zinalipamba gazeti hili. Lakini ipo habari hapa ikisema Federer aibuka kidume michuano ya wazi ya Miami. Hii ni michuano ya tennis, nami nikusomea habari hii ikisema star anayeshika nafasi ya 7 kwa ubora wa mchezo wa tennis duniani Roger Federer pichani, usiku wa kuamkia jana amefanikiwa kutoa taji la michuano ya wazi ya Miami. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa tennis wa siku nyingi. Lakini pia ziko habari nyingine kama hii ya Neymar ambayo inasema atunuku bao lake la 100 kwa wenzake. Inasema nikianzia huku ukurasa wa nyuma kabisa nasema striker Neymar amesema kwamba amepiga hatua ndefu katika kibarua chake kwa kufikisha bao la 100 akiichezea Barcelona, lakini akasema kuwa mafanikio hayo ameyapata baada ya kuungana na nyota wenzake kama Lionel Messi na Luis Suarez. Star huyo raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 25 alifikisha bao la 100 katika mechi 177 alizocheza kwenye michuano ya La Liga baada ya mabingwa hao watetezi Barca juzi kuichapa Granada kwa mabao 4-1. Nami nihitimishe habari hizi hapa kwa hiyo habari ya Neymar, lakini pia unaweza ukayapata magazeti haya hivi sasa mtaani na kuweza kuangalia habari hizi kwa undani. Kumbuka tu kwamba kipindi hiki huwa kinakujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Unaweza ukatupata kwa kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Kabumbu, lakini pia usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Kabumbu, www.yetu.co.tz au www.kabumbu.co.tz. Hizo ni website zetu ambako unaweza ukaendelea kufuatilia uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo. Kwa niaba ya wapiga picha wote ambao leo hii wamehusika kwenye kukileta kipindi hiki hewani, ikiwa ni pamoja na Tom Hadija Toba, bila kusahau na Ali Ndokeji. Mimi ni Imani Kevin Baga ninayekutakia kila laheri na siku njema.